Ndege iliyombeba mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya ilikumbwa na hitilafu za mfumo wa kuonyesha njia katika tukio ambalo linashukiwa kufanywa na Urusi. Taarifa hii ni kwa mujibu wa Tume ya Ulaya, ambapo msemaji wa tume hiyo alisema kuvurugwa kwa GPS kulitokea wakati rais wa tume alikuwa karibu kuwasili Bulgaria siku ya Jumapili, lakini alitua salama. Iliongeza, tumepokea taarifa kutoka kwa mamlaka ya Bulgaria kwamba wanashuku kuwa hii ilitokana na uingiliaji wa wazi wa Urusi katika mfumo huo. Gazeti la Financial Times likiwanukuu maafisa ambao hawakutajwa liliripoti kwamba Ursula von der Leyen alilazimika kutua kwenye uwanja wa ndege wa Plovdiv kwa kutumia ramani za karatasi. Tume ya Ulaya ilisema vitisho ni vitendo vya kawaida vya uhasama wa Urusi na kwamba tukio hilo litaimarisha ahadi ya kuimarisha ulinzi wetu na msaada wa Ukraini. Serikali ya Bulgaria ilithibitisha kwamba wakati wa safari ya ndege hiyo, ishara ya satelaiti inayosambaza mawasiliano kwenye mfumo wa usambazaji wa GPS wa ndege ilivurugwa. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov hata hivyo aliiambia Financial Times kwamba taarifa zake si sahihi. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Jacqueline Masawe. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.